On time.
Mambo vipi mtazamaji wa Benzi TV? Blue Monday nzuri kabisa ambayo inapendeza, na nikwambie kwamba ni Ramadhani ya 24. Tuna enjoy kwa sababu tunamalizia malizia mwezi wa Toba, inakuwa ni mzuka sana. Hii ni On Time ya Benzi TV, mimi naitwa Albaisa Baisa Mundende. Hivi umeshawahi kukaa kujiuliza kwamba kwa kibongobongo ni mchezaji gani wa mpira ambaye anaweza kuuza kiatu chake kwa bei ya thamani ambacho anachezea mpira, alafu Watanzania tukamsupport kwa kukinunua kwa bei kubwa kabisa, au msanii awe ni Diamond, Alikiba, Harmonize, Rich Mavoko, kusema kwamba t-shirt yangu au nguo yangu fulani nataka niiuze kwa bei fulani, alafu Watanzania tukaamua kumsupport kutokana na mchango wake wa kitu ambacho anakifanya au kutokana na historia yake ambayo ameifanya kutokana na kitu ambacho amekifanya. Sasa mimi nataka nikusanue mchongo mmoja hivi ambao umetokea sio Tanzania, ambao unamuhusu mchezaji kikapu bora wa muda wote duniani, anaitwa Michael Jordan. Sasa yeye pea yake ya viatu ambayo alivaa mechi yake ya kwanza kabisa imeuzwa mtandaoni kwa shilingi bilioni 1.2 za Kitanzania. Sasa pea za viatu za nguli wa mchezo wa kikapu duniani Michael Jordan alizovaa mwaka 1985 zimeweka rekodi ya kuuza kwa kiasi cha dola za Kimarekani 560,000, ni zaidi ya bilioni 1.2 za Kitanzania, ambapo biashara hiyo inafanyika kwenye mnada wa mtandaoni. Da, bilioni 1.2 si hela ya kitoto. Baisa nikipata hela kama hiyo, lazima niame bongo mwanangu. Tuachane na stori za Michael Jordan, turudi bongo hapa Tanzania kwa Tanzania Sweetheart Wema Sepetu. Ukiingia leo katika ukurasa wake wa Instagram utakutana na ujumbe mzito sana ambao ameandika ye mwenyewe na unamhusu pia ye mwenyewe. Sasa unajua Wema ameandika kitu gani? Kuna wakati mtu unaweza kukosea na ukajiuliza wapi umekosea na kujilaumu sana kwa makosa ambayo hata wewe mwenyewe huwezi kuyaelewa. Wema anasema kwamba amekuwa akipitia sana katika hali hii na amekuja kugundua kwamba kumbe kuna watu ambao sometimes wanaweza kuwa ni watu wako wa karibu sana, wapo tu na wanasubiri kuku outshine pale unapokuwa una shine. Huwa inakuwa ngumu sana at times, maana design wanakurudisha nyuma kimtindo, but don't lose hope, keep going, kwa maana naamini kama Mungu akikuandikia ipo basi ipo tu. Hayo ni maneno ambayo ameandika Wema Sepetu kwenye Instagram yake. Mimi naitwa Albaisa Baisa Mundende. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Kama unataka kuwa kwanza kupata stori zetu, bonyeza kengele.
On time.